Mengi na vigelegele. Okay. Basi mkabidhi kisu matroni aweze kutengeneza vipande vichache. Naomba patroni tafadhali ongoza msafara wa kurudi, turejee hapa mbele. Alafu nyingine mkabidhi Mrs. Robert, nyingine mpe patroni. Keki tatu, keki moja mkabidhi Mr. Robert, keki moja achukue Mrs. Robert, lakini keki nyingine mkabidhi patroni na moja ubaki naye mwenyewe.
Oh, mama tena mama kuyasimulia. Utani kama utani, tulianza kimasara.
Tafadhali kamati ya chakula tunaomba stiki. Kamati ya chakula tunaomba stiki.
Hapatikani keki sigara
Tunaomba stiki chap chap. Kamati ya chakula.
mbona imekuwa mara dua lako mmejipata wewe, wallahi mimi ni mtihani, hata makosa yafanye yeye.
Naomba uchukue hiyo sahani yako ukairudishe, lakini pia na wewe ushike keki moja mkononi.
Tukikosa stoki ni suna kula kwenye mkeka, maneno vizuri kinuna
Okay, asante. Naomba maharusi mgeukiane, lakini pia matroni pamoja na patroni tafadhali na ninyi pia mtasimama kwa kugeukiana tayari kwa zoezi la kulishana keki. Naomba patroni usogee huku, patroni sogea huku. Ah, okay. Nelson, sogea pale kwa patroni. Sawa. Ah, tukae vizuri ili kamera ziweze kumulika kwa urahisi zaidi. Siwezi kuwafundisha namna gani ya kula keki, ninyi wenyewe mtajichagulia namna gani mnaweza mkala keki. Studio, 1, 2, 3, tule keki. Vigelegele. Okay. Okay. Wow. Safi kabisa. Basi sasa niombe maharusi mwende mkapumzike. Naomba wale walioandaliwa kwa ajili ya champagne waje kwa ajili ya champagne. Okay. Sasa nitaita. Okay, nachagua vijana wawili wa kutufungulia champagne hapa. Nachagua vijana wawili wa kutufungulia champagne. Okay. Sasa tunafunga champagne. Okay. Asante. Sawa. Sogea huko mbele na champagne. Chukua champagne moja na kisha tutashuka kuweza vizuri. Okay, asante. Okay. Champagne hizi tayari zimefunguka kwa uonyesho ya kwamba ndoa hii imebarikiwa na sasa rasmi familia hii imekwenda kuanza kutoka pale kwenye madhabahu ambapo wachungaji wamesema ya kwao na kuhakikisha kwamba wanaibariki ndoa hii takatifu. Kwa kufunguliwa kwa champagne huku vizuri, naomba wageni waalikwa wote tafadhali tuwapigie.
Makofi na vigelegele vingi sana waliofungua champagne hii. Naomba sasa maharusi, tafadhali maharusi studio, niletee maharusi wangu hapa chini wakiwa wameshika glasi zao. Matroni, patroni, bi harusi na bwana harusi, hakikisheni mikono yenu ina glasi kisha mshuke hapa chini. Studio.
Niko kwenye njozi, huba imenikolea, kuamka sitamani.
Mama tafadhali mimina kwa maharusi, matroni pamoja na patroni. Dada mimina kwa wazazi, kisha mtakwenda kwa wageni waalikwa. Tumimine hizo champagne. Champagne hizi hazina kilevi chochote, kwa hiyo ziko safi na zimebarikiwa na TBS. Wait, to the studio.
Hakuna kipya duniani, nishafanya utafiti.
Wait.
Tena umewaacha mbali, ulipowe hawafiki. Maombi yangu toka kale, nimepata rafiki. Na hata nikiumwa wewe ndo
Shida zote ndizo nazo kwangu njoo.
Niite basi mpenzi uwe kwangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote hizo nazo ni za kwangu. Njoo na sisi.
Wageni waalikwa, sasa naomba tusimame kwenye viti vyetu. Shika na wewe glasi yako, hakikisha na kinywaji. Shika glasi yako, lakini hakikisha tugeukiane kama tulivyolishana keki, tutakwenda kwenye kunyweshana unywaji hivyo hivyo. Kwa hiyo Mr. and Mrs. Robert tusimame kwa pamoja, patroni pamoja na matroni tusimame kwa pamoja. Niombe wageni waalikwa, kama na wewe umekuja na mwenzako, basi hebu msogeze karibu, sema wewe ni wa kwangu, tutanyweshana wote hapa jioni hii ya leo. Naomba tusimame ukumbi mzima tafadhali. Hakikisha umeshika glass. Hakikisha umeshika glass ambayo ina kinywaji. Tafadhali sana naomba tusimame. Lakini kama umesimama na mwanamume mwenzako, hebu muache. Okay, asante. Sasa tunakwenda kugonga cheers mara tatu. Studio utatuongoza kugonga cheers mara tatu, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Kisha maharusi wetu watatuongoza katika kunyweshana, na wote kwa pamoja tutakunywa unywaji tuliokuwa nao kwenye mikono yetu. Let's go studio. Cheers kwa mara ya kwanza. Cheers kwa mara ya pili. Cheers. Haya, sasa tunywe huo unywaji tuliokuwa nao. Bi harusi na bwana harusi tugeukiane, matron pamoja na matron na patron tugeukiane, tupige unywaji alafu kisha tuendelee. Twende. 1, 2, 3. Wey. Wow. Okay, studio. Sasa wageni waalikwa, ninawakaribisha sasa kwenda kutoa pongezi kwa maharusi wetu kwa kugonga nao cheers. Studio atatuongoza, tutakwenda wote kwa pamoja bila mashaka yoyote, lakini hakikisha unapokwenda basi umeshika glasi yako ambayo ina kinywaji ndani yake. Let's go. 1 2 3, studio.
Zipeleke pale juu. Tuna jambo la msingi sana. Wakati huo wageni waalikwa, tujiandae sasa. Ni time yetu ya kupata burudani vile tuwezavyo. Baada ya hapo tutakwenda kwenye step inayofuata. Studio, niamshie ukumbi mzima uweze kusogea hapa mbele. Twende. Twende sasa wageni waalikwa, twende mbele wageni waalikwa. Wewe. Twende sasa. Wewe.
Warudishe, warudishe, warudishe. Warudishe DJ, warudishe. Warudishe baba hapo. We, we, we. Twende baba. Twende baba. We, hapo. Sasa, sasa. Twende baba. We, twende baba. Twende we. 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 Mpaka ishe hiyo. Mpaka ishe hiyo. Twende, twende sasa. Twende. Twende sasa. Twende. Twende. Aya, asante, asante. Ngoja, tulia, tulia, usiondoke kwanza. Yaani kilicho kizuri, huyu ni bwana harusi mtarajiwa. Na harusi yake ni mwezi wa 11. Tarehe 30 mwezi wa 11. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye maandalizi yale. Hebu tupige makofi na vigelegele. Sasa msichokijua hapa, kaja kuchukua kitu kinaitwa experience. Yaani kwamba ajue kinafanyika nini siku ya harusi. Kuna kucheza kwa namna hii au hakupo. Kwa hiyo anachukua experience. Hebu tupigie makofi na vigelegele tena. Safi sana bwana. Studio, mpe yake nyingine aendelee ku get experience. Twende. Wewe, twende sasa. Wewe. Wewe. Twende. Twende, twende. Twende. Wewe. Twende, twende. Wewe. Sasa ngoja tulia kwanza. Tumetoka kwa huyu, kuna harusi nyingine mwezi wa 12 hii hapa. Yaani hapa tunakwenda mwendo wa nini? Kuchukua majiko tunavuta ndani. Mwezi wa kwanza 2025 hii hapa. Yaani hizo ni ratiba nawapa za ukweli kabisa, sidanganyi hizo ratiba. Walai Mtume Muhammad. Ratiba za ukweli kabisa. Na katika harusi ya mwezi wa 12, mshenga wa harusi ya mwezi wa 12 huyu hapa. Vijana wa 2000 hao. Alafu hii timu yote ni madaktari tupo hapa. Wa binadamu, wa binadamu, wa binadamu, wa binadamu, hakuna wanyama hapa. Yaani sijui nisemaje. Alafu hii timu yote ni CCM. Mjumbe wa baraza la wilaya ya Ilala huyu hapa. Hebu punga mkono namna hii. Ni mjumbe wa baraza la wilaya, mjumbe wa kamati ya maangamizi wilaya, punga mkono namna hii.
Ba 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 banjuka juu.
Mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wa Chama cha Mapinduzi Kivule Mashariki, punga mkono namna hii. Huyu tunamwandaa. Studio, naomba nirudishie basi. Twende.
Ba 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 banjuka juu.
Haya,
Ba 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 banjuka juu. Ba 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 banjuka juu. Naweka shida chini na tupa mikono juu.
twende sasa.
Ba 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 banjuka juu.
Twende. Twende sasa, twende sasa, twende sasa, twende. Twende. Twende tukakae sasa, twende tukakae.
Mabaria toka Buza tulifika, wamekifisi tunarukaga ukuta, kama mafisi tuwacheke kwa mifupa.
Twende sasa. Tafadhali tuteremke hapa. Tuliandikisha zawadi, ni wakati wa zawadi. Familia zote mbili unganeni, mtaleta zawadi kwa pamoja kama zawadi ya familia. Wageni waalikwa, kama kuna vikundi tumeandikisha, tutavisoma kisha tutakuja majirani, tutamaliza mchezo na wageni wetu waalikwa ambao wamebaki. Sasa niombe studio tafadhali niteremshie maharusi wangu hapa kwa ajili ya zawadi. Yeah. Tafadhali sana familia, naomba tuende taratibu. Studio, niletee familia.
Zawadi yako unayo hapo ulipokaa. Nikiita iwe mara moja wewe kusimama na kuja kuleta zawadi, sio kwenda kufuata sehemu ambayo uliiweka. Kwa hiyo hakikisha una zawadi hapo ulipokaa ili iwe rahisi kuweza kutoa zawadi na tuokoe muda. Studio. Sasa familia za pande zote mbili wako tayari. Kwa hiyo watakapokuja, naomba familia zote tuje kwa pamoja. Kama mmekaa huko mna zawadi, tafadhali naomba tusogee tukatoe familia inapokuja. Studio, naomba niletee familia ya Mr. aweze kupokea zawadi kutoka kwa familia zake zote mbili na Mrs. wake akiwa pale mbele. Let's go. 1 2 3. Twende. Twende. Sogea tupate picha pamoja. Tusogee tupate picha pamoja. Picha pamoja. Tusogee hivi tuweze kupata picha na maharusi. Sogea mbele kidogo, sogea mbele kidogo. Maharusi naomba tusogee mbele.
Ni mboni ya jicho lake huyu Mungu. Sisi ni wale twapendwa na Mungu, kitugusa chapigwa na Mungu.
Okay, asante. Naomba twende tukachukue nafasi zetu. Maharusi mtulie hapo hapo. Studio.
Ni mmoja hii dunia na
Twende sasa.
Katikati rafiki, rafiki, rafiki wa kweli ni nani? Rafiki, rafiki ni ndugu wa majirani. Ungepati lako sare wa kulia nawe sibaya, kwa kukosa ongeze ama yule wanipe nani?
Okay. Wafanyakazi kutoka hospitali ya wilaya Kivule, tafadhali naomba tusogee mbele kwa ajili ya kutoa zawadi.
Nimerudi tena, Yesu nakushukuru.
Wei!
Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena, Yesu nakushukuru. Mengine sijui, ila
Hii ni sehemu ambayo bi harusi anatoka. Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna uwakilishi kutoka hospitali ya wilaya ya Kivule. Naomba niite hapa mbele mwakilishi wa hospitali ya wilaya ya Kivule. Unakuja kizembe kizembe hivi studio? Unakuja kizembe kizembe. Hebu angalia bolingo au sebene ya nguvu. Ha! Uje hivi kweli kizembe kizembe hivi. Jirani. Haiwezekani bwana. Haiwezekani kabisa. Studio uko tayari? Okay, sasa. Wait. 1 2 3. Twende. Wewe. Twende sasa. Wewe. Wewe. Hey. Wewe. Twende, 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 twende. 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 Haya. Mganga mfawizi huyu. Haya, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kwa niaba ya uongozi na wafanyakazi wa hospitali ya Kivule, tulioko mbele yenu ni wafanyakazi wa hospitali ya Kivule. Basi kwa kutambua muunganiko huu ambao Mungu ameuunganisha ndoa takatifu, na sisi tukaona tusiwe nyuma ili tuweze kushiriki baraka hizi. Maana yake tunaamini kwamba katika hii ndoa takatifu, basi ule utakatifu ulioko katika ndoa, na sisi pia tunaweza tukapata utakatifu katika hospitali yetu. Kwa hiyo tumekuja na zawadi zetu kwa ajili ya kumsapoti ndugu yetu, mtumishi mwenzetu na zaidi shemeji yetu katika safari yake hii takatifu. Tumemkabidhi kiasi ambacho kama hospitali tumekitoa keshi, lakini pia tumeweza kumkabidhi cheki ambayo hatuwezi tukaisema hapa hadharani kwa sababu ni hela ndefu. Sasa tukisema
Makofi mengi na vigelegele.
wengine mnaweza mkamteka huyu. Huyu sasa hivi ni milionea. Kwa hiyo kwa hela tuliyoitoa ni nyingi ambayo tukisema mnaweza mkajikuta mnaenda kumsimama pale njia shule, mambo yakawa mengine tena. Kwa hiyo
Ni zaidi ya Diamond.
tumemkabidhi cheki hiyo ambayo yeye na mume wake ambaye ni shemeji yetu wataenda wenyewe kuona namna gani wanaitoa, ni kesho, ni Jumatatu au Jumanne, wao wenyewe wataangalia. Kwa hiyo kwa niaba ya hospitali ya wilaya ya Kivule tunamshukuru Mungu kwa niaba yao, na pia tunaombea baraka zaidi na mafanikio zaidi katika ndoa yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Makofi mengi na vigelegele sana. Asante. Twende sasa. Twende, twende. Kutoka kituo cha afya Guluka, tafadhali naomba tusogee mbele kwa ajili ya kutoa zawadi. Wafanyakazi kutoka kituo cha afya Guluka, naomba tusogee mbele kwa kutoa zawadi. Wewe. Twende sasa.
Lakini niwaambie kitu kimoja. Wafanyakazi hawa kutoka kituo cha afya Guluka wamejipanga. Kuna mganga mfawidhi, lakini pia tuna matroni hapo, ila kuna matroni zaidi ya matroni. Sio, mnanielewa? Mpaka uwe na D2 hapo. Bila D2 huwezi kuelewa. Yaani kuna matroni alafu kuna matroni zaidi ya matroni. Kwa hiyo wako hapo. Kuna neno kidogo nataka kuongea. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya Sara pamoja na Robert. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa amewapa siku ya neema na siku ya pekee kuweza kuiunganisha familia yao.
Makofi mengi na vigelegele.
Neno moja ambalo tunaweza tukasema, Biblia inasema apataye mke amepata kitu chema, tena ajipatia kibali machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tunajua familia hii imekuwa ikiishi, lakini leo imepata kibali cha pekee kutoka kwa Mungu, kwamba kama ni maombi walikuwa wanafanya yalikuwa yanaenda, lakini sasa wamekuwa karibu zaidi na Mungu. Tunashukuru kwa kuwa tumepata neema ya kuhudhuria na kushiriki pamoja na wenzetu wa Kivule. Tulikuwa watumishi pale pamoja na Sara, tukapata neema ya kuinuka zaidi na kufanya kazi katika sehemu nyingine za halmashauri ya Ilala, lakini tupo tunaendelea kushirikiana pamoja nao. Tunawapenda, tunawaombea baraka, tunaomba Mungu aendelee kuitunza na kuifunika familia hii ili iendelee kumtukuza Mungu na waendelee kuinuliwa utukufu hadi utukufu.
Nisikie kelele, makofi na vigelegele. Asante. Basi studio, naomba sasa uwarudishe. Baada ya hapo nitataja wengine.
Nimeomba mengi, umenijibu moja, umetutendea mengi, mimi nimerudi, japo mengine bado, ila natambua thamani ya hili moja ulilonipa.
Faustini WAWATA wa Jumuiya Mtakatifu Faustini, tafadhali naomba tusogee mbele kwa ajili ya kutoa zawadi. WAWATA kutoka Jumuiya ya Mtakatifu Faustini. Studio, let's go. Aite UWADAPU. UWADAPU kokote mliko, tafadhali naomba tusogee mbele kwa ajili ya kutoa zawadi.
Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwasi kushakalesa. Jamani, mnaotuona hapa ni wawakilishi wa umoja wa Fipa waishio Dar es Salaam na Pwani. Tumekuja kujiunga pamoja na Sara. Sara ni mwenzetu. Sara anatoka Ufipani. Ninaongezea, Wafipa hawaachwi. Sasa basi, tuna utaratibu wetu wa kumtumia zawadi yake, au tuna utaratibu wa kutuma kitu kidogo ambacho kinamsaidia katika maandalizi yake. Kwa hiyo
Ngoja, ngoja subiri nikuulize. Hawaachi au hawaachwi?
hawaachwi wala hawaachi.
Hebu tuwapigie makofi na vigelegele. Kwa hiyo vijana ambao bado mkiona mnataka kuoa, kabila la kwanza kimbilieni wapi?
Wafipa.
Sumbawanga. Mnaijua historia ya Sumbawanga? Yaani anatoka Sumbawanga mpaka Dar es Salaam kwa dakika ngapi? Ah, karibu.
Bila shaka kwenye akaunti yao wameshapokea mzigo wao ambao umewasaidia kwa maandalizi, na kinachobaki wataanzia kununua sukari ya asubuhi. Asanteni sana.
Tupige makofi na vigelegele tafadhali. Okay. Sawa, basi kama tayari zoezi la picha studio, naomba uwarejeshe kwa twende Kigamboni Group. Okay. Naomba Baba Joji na familia yake tafadhali. Baba Joji na familia yake, naomba tusonge mbele kwa ajili ya kutoa zawadi. Chap chap, Baba Joji na familia yake.
Eti ngoma chikulume na beto na
Okay. Asante. Ninyi ambao mmetoka na zawadi zenu nyumbani, kwenye wafanyakazi wa Kivule haupo, wale umoja wa Wafipa haupo, kwenye familia Baba Joji haupo, kwenye wale wafanyakazi kutoka Guruka haupo, lakini zawadi mnazo huko. Naomba msimame mzilete hapa kwa maharusi.
Studio, naomba niletee wageni wote waalikwa ambao wenye zawadi wamekaa nazo huko, wazilete kwa maharusi hapa. Okay, asante. Sasa kuna jambo moja maharusi naomba mkae kidogo. Kuna jambo moja nimenong'onezwa, nilikuwa silijui kabisa. Kama wewe unajiona unafanya kazi idara ya afya, tafadhali simama juu. Kama unajiona unafanya kazi idara ya afya, wote wanaofanya kazi idara ya afya na wale ambao wanajihusisha na afya hapa mbele. Twende. Twende sasa. Twende, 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 twende. Twende, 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 twende. Tukae nyuma ya maharusi, tukae nyuma ya maharusi. Twende, twende, twende. Sasa studio. Studio. Nilichonong'onezwa nafikiri itakuwa ni surprise kwenu. Na kama sio surprise basi wanaojua ni wachache sana. Msichokijua ni kwamba Mr. Robert ni daktari Sumbawanga. Tuambie hospitali gani? Karibu. Karibu, tuambie hospitali gani Sumbawanga? Nimeambiwa wewe ni daktari Sumbawanga. Hospitali gani? Kituo cha afya. Hebu tupige makofi na vigelegele. Wangapi walikuwa wanajua siri hiyo? Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua. Sasa hicho ndicho nilichonong'onezwa, na ndio maana nikakuleta sasa uburudike na wanaafya wenzako ambao wako Dar es Salaam hapa. Unaonaje? Iko fresh. Haya, studio, wape burudani, wacheze muziki wote kwa pamoja. Okay, sasa studio. Sasa kitu kingine, Robert ni shabiki wa Simba Sports Club. Wana Simba mpo? Wana Simba mpo? Ah, studio niletea wana Simba hapa mbele. Twende sasa.
Ni siku ya wananchi, kapumbu kati ya doa,
Twende sasa.
wamechukua msukula maidani, wametukomoa. Simba ya kimataifa, wenzetu tumemkoa.
Twende, twende. Twende, twende.
Sana wamechomeka, wameshindwa kuchomoa. Wewe wameshindwa kuchomoa. Wa Simba, piga makofi, piga makofi, piga miruzi, piga miruzi, piga miruzi, piga makofi.
Twende, twende, twende. Twende, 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 twende. Wananchi! Studio, let's go. Twende sasa. Twende. Twende wananchi.
Kabla tujakwenda kwenye chakula, tafadhali naomba mmoja aje atuombee chakula chetu cha jioni hii ya leo. Tafadhali kama kuna mchungaji, mzee wa kanisa, mwenyekiti wa jumuiya, katibu wa jumuiya, naomba uje tuombee kwa ajili ya chakula jioni hii ya leo.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, uketie mahali pa juu sana, tunakuja mbele zetu tukijinyenyekeza, tukikuomba wewe ubariki mapaji yote yaliyoko mahali hapa, ili tunapoenda kuyatumia tukapate afya, kwa sababu ni kwa ajili ya tumbo. Tunakuomba wewe ndiye Mungu wetu na Baba yetu, ni katika